Tangu umeanza kusafiri miaka hii ya karibuni, Japani ndio nchi pekee ambayo wewe umekwenda, mimi sijaenda.
Yeah.
Kwa hapa nakusikiliza kwa makini na acha uongo. Acha uongo.
Sasa kama hujaenda, si lazima utadanganywa.
No.
Acha uongo.
Mimi sijawahi kwenda popote nikadanganya.
Sasa kabla
Mimi nikienda sehemu nataka watu wajifunze ushamba wote ambao nimekutana nao mimi, nimekuwa mshamba kule. Sitaki mtu mwingine akienda awe mshamba, awe anajua hapa Baba Levo aliniambia, hapa ilikuwaje, hapa ilikuwaje.
Awe mshamba kama wewe.
Kwanza visa ya Japani, Adela, unaweza usiende ubalozini.
Ni ngumu sana kuipata.
Yaani unaweza usiende, yani visa ya Japani unapeleka passport, unamtuma mtu anapeleka passport, unagongea, unamtuma mtu anaenda anachukua anaondoka. Kama ni kampuni inakufuatilia hiyo safari, basi wewe ukishawapa passport yako, kwa mfano mimi sijaenda ubalozi wa Japani.
Mbona wanasema kuipata ni ngumu sana?
Ni ngumu mno kwa sababu wa Japani wamenyooka.
Sasa ngumu gani unampa mtu aenda kukuletea?
Ni kwa sababu ili mpaka waombe passport yako, tafsiri yake ni kwamba wameshalizika na kile ambacho wewe hizi application zako.
Ah. Mm.
Mara nyingi unajua visa nyingi tukijaza tunajaza umesafiri nchi ngapi? Unajuaga ile
Yeah.
Eh, eh.
nchi 5 kabla ya uzosafiri kabla.
Yeah.
Japani sijaulizwa hilo swali.
We.
Sijui kama unanielewa vizuri.
Hawana muda.
Nakuelewa.
Kwa hiyo ni utofauti unaanzia hapo. Sifa ya kwanza ya Wajapani, Adela, hawapigi kelele.
Mm. Sasa na wewe kelele zako.
Yani yale mambo kama ya Wachina hakuna.
Kimya kimya.
Sio Wachina, wewe mwenyewe unapenda kelele.
Wajuma.
Au hapa Uswahili kelele hakuna. Hata kama ukikutana na kundi, unajua kuna kundi lile la Wajapani, hausikii kelele
Mm.
Walikuweka wakati mgumu sana.
Ni nini wako busy sana au ni
sana.
Na unavyopenda kelele.
nini? Ni nini wai wako hivyo?
Culture out.
Wale kacha yao ni watu kwanza waheshima, watu wa kuinama inama hivi.
Ah.
Yes. Adela, taa za barabarani, gari hamna. Hakuna gari, hakuna polisi, na wanasubiri lundo mpaka tai wake ile ya kijani ya mtu kuvuka, ndio wanavuka.
Mm.
Mimi kuna muda ni sawa jamani. Hapana jamani.
Haujavunja sheria huko.
Sio kama unanielewa vizuri. Cha tatu, Adela, Wajapani wamewekewa huduma ambayo iko tofauti, sijaiona kwenye nchi nyingi. Kuna huduma ya mtu ambaye hana mke au mtu ambaye anaishi peke yake kwenda kumlipa mtu ili waongee naye.
Kuongea tu.
Maongezi.
Eh?
Kuna watu wamejipanga barabarani, unaenda we Oscar, unaenda pale, unaangalia katika wote. Haya, njoo tukae. Unaenda juu, unanunua drinks na kila kitu, mnakaa, mnaongea.
Mnaongea nini sasa?
Usipoongea wewe anakuongelesha. Hiyo si umeshamlipa.
Yaani kutoa
Wanaondoa msongo wa mawazo.
Wanatengeneza, yes,
stress. Yeah. Nzuri sana.
wana story ambazo wanazo, ataanza kukuhoji vitu vingi vingi, mtajikuta mnaongea. Unamlipa kwa saa, masaa mawili, masaa matatu.
Kwa hayo maongezi ambayo mnaongea.
Kutokana na jinsi ilivyo. Na hiyo sio wanawake, hata wanaume. Wapo ma handsome boy, wengine ni watu umri umeenda kidogo, unaenda pale kama wewe ni binti au hata kama wewe ni mwanaume mwenzake, unaenda mkaba naye, njoo tupige story kwanza. Chukua hela yako kabisa, Niambie, unapeana plani, mnaongea. Wako hivyo.
Baada ya hapo unamlipa, maisha yanaendelea.
No. Japan, yes. Japani, Adela, nimeshuhudia moja kati ya vitu ambavyo vya ajabu ni kwamba ukienda bar, si umeenda bar, labda bar, 90% ya bar nilizoenda ni lazima uwe umebuku, au kama ni hoteli uwe umebuku table.
Yeah.
Ukifika mle unakaa sehemu, sababu ni vitu yani wale vi restaurant vyao ni vidogodogo, yani kidogo labda kina meza zake labda 6 7 basi au 8 basi. Kwa lazima uwe umebuku. Ukiwa hujabuku unaweza kaenda pale ukajikuta watu wengine wameshajaa na huwezi kuingia, waruhusu. Cha nne, Japani ni nadhani ni nchi ghali kuishi.
Hasa Tokyo wanasema.
Yeah, maisha yao yako expensive sana.
Yani nimeona kote ni maisha yao ni ghali. Kwa sababu mimi nienda kule nikasema ngoja niende nikaangalie smartphone. So unajua tena niangalie kamserereko ka smartphone nione je nitapata ya bei rahisi. Lakini nikagundua hapa Tanzania simu zinauzwa bei ndogo kuliko Japan. Simu za iPhone hizi ya ukibadilisha kwa hela zao, route za kutoka kwa mfano kutoka Mbezi kwenda Posta Utaambiwa kwa sababu hela ya Kijapani shilingi moja, yen moja ya Japani ni sawa sawa na shilingi 17 za Bongo.
Yeah. Yen.
Kwa ukiona 10,000 ya Japani ni sawa sawa na una 170,000 ya hapa Tanzania.
Tanzania.
Na sisi na Japani tunapishana masaa 6. Yaani kwa mfano sasa hivi nyie mko mnafanya kipindi hapa, mimi ile tunaongea live, mimi kule kwangu ilikuwa ni kama saa 7 usiku. Ambako huko inakuwa ni saa 1.
Sasa
Kule ni saa 7. Oscar ananipigia Baba Levo tunaenda live, naona huyu ana akili kweli huyu. Si kama unanielewa. Sasa route ya kutoka hapa Mbezi labda mpaka Posta, wanaweza kukwambia yen 40,000, ambao ukiibadilisha inaenda mbali, au yen wakisema labda yen 400, so yen 400, sio 40,000, yen 4,000. Yen 4,000 inakwenda kwenye karibia 80,000
ya hapa kwetu.
ya kibongo kwa ajili ya ruti ya kutoka hapa kwenda. So ni ghali maisha ya kule. Chakula kile chakula tunalala pale Shishi Food, unakula ka chakula unajimimina kale. Kwa Japani kile chakula unakinunua 40,000 au 50,000, ambako pale kwa Shishi ni 10,000. Kwa hiyo ukiangalia jinsi system yao ya maisha, ni watu wamenyooka na ni maisha ni ghali. Na ndio maana Mtanzania anayezamia Japan anakutana wakati mgumu sana kutoboa.
Kwanza sio rahisi.
Kwanza hawaongei Kiingereza.